Haya, Mungu tujalie maandamano yetu ya hapa yawe ya usalama na message yetu ifike, na tunataka kumshukuru gavana wetu pamoja na Mung'aro na magavana zote ambao watatupa support kwa jambo hili tulilolifanya.
Maandamano haya ni ya mixed reaction. Kuna furaha, gavana amesema stop. Kuna huzuni, muguka umetuangamiza, au sio? Kwa hiyo maandamano haya sio ya mbio. Aste aste. Mombasa ni yetu. Mombasa ni yetu, ni kupitisha ujumbe ufike. Muguka ubaki wapi? Ubaki wapi? Ubaki wapi? Muguka ubaki wapi? Kwa hivyo maandamano ni pole.
Kwa majina naitwa Amina Abdalla, mwenyekiti wa Mombasa Women Empowerment na founder member. Leo sisi watu wa Mombasa tuna furaha kubwa sana. Tumeweza kuandamana kwa pamoja kuregesha shukrani kwa gavana wetu wa Mombasa hii kwa kusimama kidete bila ya uoga, bila ya kutetemeshwa na kuweza kupinga muguka. Sisi tunashukuru county government kwa kujitolea. Unaona, ameleta mfano mzuri sana. Ukiangalia utakuta kwamba sehemu zingine bado watu wanaregarega, wanafikiria mambo labda nitakosa kura, labda sijui nitakosa nini, lakini huyu amefikiria wananchi wake wa Mombasa. Sisi tunasema shukran na tuko pamoja na wewe. Kwa hivyo maandamano yetu ya leo ni ya kupinga muguka kabisa na kumwinua gavana wetu kwa kazi nzuri na kumwambia hili: gavana, tuko pamoja na wewe watu wa Mombasa. Gavana, ukipelekwa kotini, tutakuja sisi wenyewe. Huyo jaji atakayeamua kesi ataona sura za Mombasa na kilio chetu ambacho tumelia kwa muda mrefu. Leo hii tunaumia, watoto wetu wamekuwa wendawazimu Mombasa hii. Tunasema, hebu nyinyi ni ndugu zetu, lakini badilisheni mmea, mtupe mmea wenye afya, tuko pamoja na nyinyi. Lakini kwa mmea wa kuja kutumaliza, ndugu zangu, hebu tusameheni. Tumepinga, hatujapinga? Tumepinga. Leo wanawake wengi wanalia vilio ndani ya majumba, lakini hawasemi. Wamekosa waume zao, wamekosa furaha zao za ndoa, wamekosa watoto wao ambao ni generation inayokuja. Sisi tutaogopa kitu gani? Kwa
Mombasa imefunga, pengine Kwale haijafunga. Tunaona pia watu wakienda kule mipakani kule Marekani wakichukua mizigo wakiweza kuingiza ndani ya Mombasa. Je, unashirikiza pengine crackdown ifanyike ya kutosha kuweza kuhakikisha mazima yote yanazibwa?
Tunasema magavana wote katika mkoa wetu wa Pwani wasiogope hili jambo, manake sisi ndio tumeathirika katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa hivyo tunasema wao, tumesikia wameanza kujitokeza, wajitokeze kimasomaso, na tunaambia Kwale, Lamu na Tana River, Taita Taveta, Kilifi na Mombasa, sisi sote tuungane. Haya, hii maandamano ndio tumeanza, tumeelewana eh? Hii imeanza hii. Tunasema mtu akitujaribu hatuogopi chochote. Kwa mara ya kwanza tulisema kwamba tunangoja maembe yaanguke, siku hizi twapanda, twapanda, twateremsha wenyewe. Kwa hivyo tunasema Embu na viunga vyake, yoyote anayepanda huu mmea hatuogopi chochote. Tumepinga na tuko tayari na tutatoka, bado hatujatoka. Tumesema hichi ni kionjo. Gavana, shikilia, shikilia kamba kisawasawa, jua uko na wafuasi wa kupinga muguka na tutashirikiana na wewe.
Hapa Mombasa na ni mwakilishi wa chama cha madaktari wa Kiislamu hapa Kenya, na sisi tumefurahishwa sana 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 na msimamo wa gavana wetu wa Mombasa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir kwa kuweka msimamo mkali wa kuzuia kabisa hii muguka hapa kwetu Mombasa. Tumeona athari nyingi za huu mmea kwa kiafya. Tumeona imesababisha kukosekana kwa meno, kumeoza meno, ulimi kuleta vidonda na hata kusababisha saratani ama kansa ya midomo. Inaleta maalsa, inasababisha kukosa choo, inasababisha kudhoofisha mwili na kuharibu mafigo na maini. Vile vile mmea huu inasababisha mwanamume kuharibu kizazi chake, inaharibu manii, kiwango cha manii kinapungua na kusababisha kutoweza kufanya uume wake mbele ya bibi yake. Kwa hivyo ni madhara makubwa. Na kwenye mahospitali ya akili, mental health institution, tumeona ongezeko saa nyingi la wazimu na kukosa akili kwa watu ambao wanatumia mihadarati kama hii ya muguka. Kwa hivyo kiafya imetumaliza. Kiuchumi tumefanya utafiti na tumeona kuwa tunapoteza takriban milioni 40 kila siku kwa njia ya muguka na miraa. Kila siku sisi watu wa Mombasa tunapoteza milioni 40 kwa siku. Yaani kwa jumla tunapoteza bilioni 1.2 za pesa Mombasa kwa njia ya kujiangamiza sisi wenyewe, kujidhuru sisi. Vile pesa zetu wenyewe tunazitumia kutuangamiza sisi. Vile vile kwa upande wa watoto tumeona watu wanapoteza mapesa mingi kwenye madawa ya kulevya haya ya muguka na miraa badala ya kusomesha watoto wao.
La migukaa ambalo kama gavana Mombasa na viongozi wengine wamelishika mkono na kulipinga. Sisi kama jamii ya Wakristo tunafurahia msimamo huu wa viongozi wetu ambao wameuchukua kupinga uuzaji wa migukaa Mombasa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Manake hao wauzaji wa migukaa wamekuwa watu ambao hawana heshima wala hawana nidhamu. Katika madhabahu kule nje makanisani wanaleta miraa wanauza nje ya makanisa. Inakuwa watu kanisani hawawezi sikiza injili vizuri kwa sababu ya uuzaji wa migukaa. Lakini viongozi wetu nawashukuru, manake wamechukua jukumu hili kwa nguvu sana na wakapinga uuzaji wa migukaa Mombasa County. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tuko nyuma ya viongozi wote ambao wanapinga uuzaji wa migukaa na uuzaji wa gomba hapa Mombasa County. Maanake makanisani watu siku hizi pia hawaji. Vijana wameharibika, wamepotoka, hata siku hizi hawalisikii neno kabisa. Na mimi langu la kusema ni hivi, sisi kama watu wa makanisani na sisi kama Wakristo tuko nyuma ya viongozi wote ambao wanapinga migukaa Mombasa County. Na sisi kama viongozi wa Wakristo tunasema hivi, wale viongozi ambao wanapinga jukumu hili tunawaomba ya kwamba Kuna migukaa inapitishwa kule mipakani, ukienda kule Mazeras, ukienda pale kama Mariakani pale wanapitisha. Tunaomba kwamba maaskari waweko kila mahali, hilo jambo liishe kabisa. Toka jana tumeona kwamba migukaa inazuiliwa kula ni jambo la busara. Kwa hivyo sisi kama tunasema kwamba asanteni sana viongozi, na Mungu azidi kuwapatia nguvu kufanya jambo hili lifanikiwe kabisa, na Mungu atawabariki nyote.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Barka Muhammad Swale, mkaazi wa Kisauni. Mimi ni mama na watoto 8, lakini watoto wangu watano kazi ni muguka. Juzi kumefiliwa kitu cha kutia uchungu. Waamka wenda msha watoto wakachimbe makaburi, kila umuonaye amelala. Amelala, kitu cha kusikitisha. Ndani ya nyumba imekuwa watoto wa kiume badili asubuhi kuamka kwenda kutafuta riziki zao, wao wanalala. Ikifika saa 6, ma chai, ma wali wangu wapi? Kujitafutia imekuwa ni shida, nimeshida sana. Alafu sasa waume zetu ndani ya majumba, majukumu yamekuwa magumu sana. Mtu kwanza anafikiria anunue muguka ndo baadaye aje atafute kula. Mtu kwanza afikiria anunue muguka ndo baadaye aje amstareshe mke wake. Mtu kwanza afikiria anunue muguka ndo baadaye atoe fizi ya mwanawe. Mtu kwanza afikiria anunue muguka. Twaelekea wapi ummati Muhammadi? Twaelekea wapi kama jamii? Twaelekea wapi kama mamama? Nataka wale wamama walosema watoto wao wanawasomesha kwa ajili ya muguka, leo twawataka hapa tuambie athari zetu za muguka. Hatutaki muguka Mombasa.
Muguka umetufanya tumeingia uvivu wa kufanya kazi. Muguka umetumaliza nguvu. Tunavyoniona sina bibi, sina demu. Hata kukulisha mwanamke imenishinda sababu muguka. Ukiamka ukipata kibarua, ile pesa yote wafikiria Mmeru kule. Sijui ameturoga, sijui ametufanya nini. Hatufanyi makazi, hatujielewi. Hata simu yenyewe zaenda karahano, ukikosa pesa uchukue muguka kwa Mmeru. Sio sasa. Sasa inaturegesha nyuma hapa, kwani tunataka tulete viazi, mchele, mabiriani ndio tunataka sisi. Mwenyezi Mungu bwana, tumshukuru kwa yote anatufanyia. Na hatutaki muguka tena, polisi wawe serious kila mahali. Hatutaki wachukue hongo wala nini. Mtu akishikwa na muguka ashikwe ndani na fine iwe juu.
I would like to start by saying our governor is doing the right deed. Our governor is setting the pace, and the national government should take responsibility. They should appoint a task force and make sure they do research and see the effects that Muguka has caused in the coastal region and see what chemical components are within Muguka that are affecting our people. Second, Muguka is one of the factors that has really affected education in Mombasa. When you do your research, you will find out that since 2022, 2023, the education sector has had a negative decline. Over 70% of the population that are in high schools are getting D plus and below. And this is mainly because of such drugs. We ask the national government to support this agenda and to follow suit, to follow 001, because this is the right move for our society. Let us take charge as a society as well. We as the people have come out to support our governor because he is doing the right deed. Na governor, usichoke. Continue with that same pace. Asante.